Kupokea cheti ni utambulisho kwamba anayepokea cheti hicho amehitimu mafunzo ambayo lengo lake ni kuboresha utendaji wake. Hapa watangazaji wa mpira wa miguu baada ya kupikwa kwenye tanuru kwa muda wa siku 3, sasa wanasema wanapeleka burudani kwenye masikio ya wasikilizaji.
Wanasema atmosphere ya uwanja unamweleza ili aweze kufeel kile ambacho anakisikia kupitia kwenye redio yake.
Basi wasikilizaji wanapata kile ambacho walitaraji kukipata kutoka kwetu. Tumeiva katika kila idara.
Tumetujenga, wametuongezea pale ambapo tulikuwa tunapamiliki awali, lakini pia confidence pia.
Kupata mafunzo ni kitu kingine, lakini kuyaweka mafunzo hayo kwenye vitendo ndiyo matarajio ya watangazaji hawa.
Wanakukosoa basi lazima na wao wasikilize ili uweze kuwa vizuri. Usiwe mbishi, usiwe sijui unajiproud kwamba wewe unajua. Kwani waasi tu kwamba wawe tulivu, wawe na nidhamu.
Amepikwa akaiva, wewe unakuwa sasa una deni ama ana deni kwako, unamdai kazi iliyo bora. Kwa hiyo tunaamini kwa mafunzo haya hakuna mtu ambaye ataenda kutoa bidhaa kwa msikilizaji au mtazamaji ambayo haijaiva vizuri.
Viongozi wa shirika la utangazaji Tanzania wanasema elimu haina mwisho, mafunzo yataendelea kutolewa ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia.
Ni matangazo ambayo yameongezewa thamani, kwa sababu mafunzo lengo lake ni kuongeza thamani kwenye matangazo yetu.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu niseme kwamba tunaamini sasa tuna vipaji vya kutosha hapa. Kwa hiyo matangazo ya mechi za ligi kuu msimu wa pili yatakwenda vizuri.
Kwa hiyo tumekuja kwa awamu hii, ni awamu ya kwanza, tutakuja awamu nyingine ya mafunzo ili tuendelee kukaa vizuri zaidi.
Mafunzo ya siku 3 kwa watangazaji wa mpira wa miguu wa TBC yalilenga kuboresha utendaji wao kwenye sheria na kanuni zinazotawala soka, ufundi na kutawala mchezo.